Afike kwako moyo uliopondeka utadharau kiu yangu, haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Unaweza yote,
Unaweza yote.
Mwambie tu Yesu unaweza.
Kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya amani yetu, unastahili sifa, unastahili. Mwambie Yesu maneno hayo.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya salama yangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya mapito yote, unastahili kuabudiwa. Naona mtu mmoja Mungu anamuinua. Wewe ni sababu,
Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya sala zangu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili, Wewe ni sababu ya nilikopita, wewe ni sababu ya yale machozi, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Sababu
Wewe ni sababu. Ramaseketerebosayana inoromosayana.
unastahili kuabudiwa, unastahili.
Wewe ni sababu ya utumishi wetu, wewe ni sababu ya kanisa hili, unastahili. Wewe ni sababu ya huduma hii, wewe ni sababu ya kutuweka hapa, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya vijana hawa uliowaleta maishani wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ekosakataramasayana enaramaseketerebosayana. Wewe ni sababu ya utumishi wetu, wewe ni sababu ya sisi kusimama, unastahili kuabudiwa. Haleluya. Tuna kila sababu ya kumshukuru Bwana kwa siku nyingine nzuri kabisa ambayo Mungu ameifanya. Asubuhi nzuri, asubuhi takatifu kabisa ambayo Roho Mtakatifu ametupa neema ya kuweza kuwa mahali hapa. Na Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mzuri, bado Yesu anabaki kuwa Mungu. Hakuna kitu cha kubadilisha. Ije mvua iwe jua, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Na kuna somo nimekuwa nafundisha kwa wiki nzima, nimekuwa nafundisha sana mitandaoni, ila Mungu akaniambia pia nije kushare hapa kanisani.
Lakini nilisoma pia mtumishi wa Mungu Beni alilifundisha kwa habari ya nguvu ya ardhi, nguvu iliyo katika udongo. Leo sitakuwa na mbambamba sana nyingi, nitakuwa na utulivu, alafu nikupe tu vitu vichache ambavyo vitafungua ufahamu wako. Baada ya Beni kufundisha hili somo, niliendelea kulisoma mimi mwenyewe. Nikamsihi Mungu aendelee kunifunulia kwa sababu nilikuja kugundua kuna vitu tunatakiwa tuvijue vikubwa sana kwa habari ya ardhi na udongo. Na Mungu akaendelea kunifunulia. Na nikawa nafundisha mitandaoni na kuomba na watu. Nataka nikwambie kuna shuhuda ambazo siwezi kukuelezea. Kuna mtu mmoja ananiambia alikuwa hajawahi kuweza kujenga huku kwao. Lakini toka nimeweza kufanya maombi ile last week ile, anasema kitu alichokifanya hataki hata kuniambia, ameweza kuanza kuwaza na kufikiria na kuanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuta vitu vya ajabu kwenye nyumba zao, vitu vimekufa. Tena huyo dada alijiona kwamba aliomba maombi ya ardhi akajiona mfimo kwenye kichumba kidogo kina mende na panya kwa bibi yake kijijini. Watu wameona vitu vya ajabu, watu wamefunguliwa sana sana. Na naamini ili somo alikuja kwa bahati mbaya, kuna jinsi Mungu anataka tuelewe. Lakini wakati unashughulikia swala la ardhi, lazima ujue ni wapi ambako Mungu amekuketisha. Niangalie usoni. Sema lazima nijue ni wapi Mungu ameniketisha.
Lazima nijue ni wapi Mungu ameniketisha.
Usipojua ni wapi umekaa, unaweza ukawa na hofu sana, unaweza ukawa na woga sana, unaweza ukawa na wasiwasi sana na mashaka. Lakini unapojua kwamba Mungu amekuketisha wapi, utakuwa unaomba kutokea pale ulikokalishwa, sio mazingira unayoyaona.
Oh yes. Amen.
Wewe ambao umeokoka na dada yako ambaye hajaokoka, inawezekana wote mnashambuliwa na madhara hayo hayo yanayofanana kwenye ardhi. Kama ardhi ilifunga watoto wa kike, unakuta wote mnakutana na madhara hayo. Lakini tofauti yako na yeye, wewe umehamishwa katika ulimwengu wa giza wa Kolosai 1:13 na 14, ukaingizwa katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake, na kule nuruni una mamlaka ya kuiongelesha ardhi,
Oh yes. Oh yes.
ila dada yako anayo mamlaka. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso 2:6, ni 2:4 au 2:6, anasema wakati ule tuliokuwa wafu alituisha pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, tuliuishwa pamoja na Kristo. Akasema akatuketisha pamoja na, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye juu sana kuliko ufalme, usultani na kila jina litwajalo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa vizuri eh?
Amen. Oh yes.
Kuna mtu ananielewa vizuri eh?
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Unajua kwa nini tunaongea mambo ya ardhi? Tulisema hivi, lazima ujitambulishe kwenye ardhi yako kwamba wewe ni nani. Kwa sababu mtumishi wa Mungu alitufundisha akasema ardhi ndio mama, yani ni mama. Unajua maana ya kuwa ya mama? Kuna kasauti kanasikika hapa ambako si Peter, hebu endelea kuseti hapo. Musa mwache Peter aseti hapo. Hebu tusetie sauti, kuna kama kelele fulani hivi sijaelewa. Ardhi ni mama wa kila kitu. Niangalieni usoni basi. Kama unaandika andika, ardhi ni mama wa kila kitu. Na kwenye ardhi kila kitu kilitokea. Hata juzi pastor alitufundisha hapa. Na ardhi ndio ambayo inapandiwa mbegu ya kuzaa chochote ambacho kinatakiwa kizaliwe kwenye maisha yako. Na nikamwambia kwa sababu ya maagano, kwa sababu ya miungu, ibada za miungu, naamini wangapi ambao kwenye familia yao hawajawahi kufanya ibada za miungu? Hawajawahi kukuta hizo, yani hakunaga. Babu yako alikuwa ameokoka, babu wa babu yako akawa ameokoka, na babu wa babu wa babu akawa ameokoka. Wangapi? Wengi tumepita huko. Sasa wale wa babu walipokuwa wanakuja Ernesta, tena Old Moshi Kibosho, mama watoto. Hey, kule Rombo kwa mume wangu. Acha kabisa Machame. Hey, wanatoa sadaka, wanamwaga damu, wanatamka maneno, walikuwa wanainajisi ardhi kwa sababu miungu mingine ilikuwa inaingia kwenye ardhi na sio Mungu. Na ardhi tumeambiwa inajua kutunza kumbukumbu na inajua kuandika. Ndio maana tulisoma kwenye kitabu cha nani? Ni Hezekia ngapi ile andika e ardhi enchi enchi sikia. Inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia 22:29 na 30 akasema enchi nchi sikia neno la sikia neno, sikia maneno haya. Enchi nchi sikia maneno haya. Bwana asema kwamba alikuwa anaisemesha nchi isikie, kwa sababu nchi ina uwezo wa kusikia.
Sasa usipo ikiwa na mara nyingi ardhi zetu zimeshasikilizishwa vitu ambavyo ni kinyume. Nikamwambia siku moja nilikuwa siaminigi nguvu ya ardhi. Ila kuna siku nilikaa nikatafakari. Inakuja kwenye ukoo wetu hatuendeshi magari. Na hasa familia yetu ambao tumesoma, wadogo zangu, baba yangu. Yaani baba yangu mwenyewe kuna siku alipewa basi pikipiki ya sadaka, sio ndo sadaka ilichangwa jimbo zima. Ile pikipiki haikukaa wiki, ikaharibika. Kwa sababu iliingia kwenye mikono ya mtu ambaye ardhi imekataa asiendeshe hata pikipiki. Unaweza usinielewe. Na mpaka leo si ile pikipiki iko wapi. Sasa nikawa naomba binafsi, mimi mwenyewe mambo ya gari, yani kwanza kabisa naona kabisa wadogo zangu mmoja alipata hela si milioni 10, sio akataka kuagiza, sio aliagiza, sio alitaka kuagiza gari. Sasa kitu kamwambia beti. Kabla kuagiza gari beti. Alivyobeti ile ile ikaishia kule yote. Sasa nikawa naomba sana, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Siku moja nikiwa naomba, nikaona ardhi ya mahali ambako tunaishi zamani kule Machame. Kuna nyumba tulikuwa tunakaa zamani sana. Na hiyo nyumba huwa tunaiota sana. Hata wadogo zangu wanaotaga pale, hata mimi napaotaga sana pale. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nyumba huwa naiota sana. Na mara nyingi napaotaga pale. Yaani kuna saa nilikuwa naishi maisha usiku nikiingia kitandani mimi naishi kwenye ile nyumba. Na nimeshaolewa hivi na God unavyoniona hapo. Sasa siku hiyo nikasema hapana, lazima niombe. Nijue hii ardhi ina kitu gani. Kwa nini naota sana hii ardhi? Kwa nini naota sana hapa mahali? Sasa siku hiyo nikaota uwanja wa ile nyumba kuna geti, magari mengi yako hapo. Naona matrekta, naona magari yale Toyota ya zamani ya kule Machame ya kubebea majani nayajua, na magari mpaka current cars. Alafu yana makutu. Yamefungiwa kwenye ardhi, ardhi imetoa ukungu imeyashikilia hivi. Nikasema haya magari ni ya kina nani? Mbona yamekaa hapa? Sauti ikaja ikaniambia magari ni ya kwenu, baba yako na watoto wake. Lakini hii ardhi hapa imeyafunga yasije kwenye mikono yenu. Nikakumbuka mama yangu alikuwa anasemaga nitanunua gari, gari langu liko pale linapanda. Yaani gari langu liko kuna sehemu inatoka Keria, kule Machame, unapajua Keria? Kule Machame kuna ule mlima. Gari langu liko Keria, ndio linapanda. Gari langu liko Keria. Lakini sasa alikuwa hajui mambo ya ardhi. Kipindi cha wokovu hatujui mambo ya ukombozi. Kwamba gari la mtu linaweza likafungiwa kwenye ardhi. Likazuiliwa. Kwa sababu si ukoo wetu wote hakuna mtu mwenye gari. Kwa maana yake kuna laana au kuna maneno yalifanyika au kuna kitu kilifanyika ambacho kinazuia watu wasiwe na magari. Kwa nikakuta yako pale lakini ana kutu, yamefungwa, yamezuiliwa, hakuna mtu akuchukua. Nikatoka kwenye hiyo ndoto nikaambia wadogo zangu, nikamwambia aisee, hapa hamna mtu anaendesha. Kwa nilichokiona, labda tuje tufanye kitu. Beni akashikwa na hasira, akamwambia sister nakuja, natoka Mwanza. Na mdogo wangu mwingine wa kiume tukashikwa na hasira tukaenda Machame, tukafunga siku 7. Tukawa tunalala kule kule Machame. Kanisani saa 7 usiku. Tunaandika kabisa maeneo ambayo tunajiotaga. Na wewe unaotaga uko wapi? Anasema mimi tunaenda usiku kuanzia saa 6 mpaka saa 11. Tuko kwenye doria. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia hapa ndio magari yetu yalikuwa. Saa 7 kama wachawi mzee, tuko kwenye mfungo. Hatuli hatunywi, tumekasirika. Lazima ardhi iachie magari yetu. Haleluya. Tukaomba, tukaomba. Nakwambia kitendo cha mimi kukanyaga pale na kuanza kuomba. Na wadogo zangu wale wawili, kulikuwa na vijana wengine wawili. Sisi watatu, mimi na wadogo zangu, tukaanza kusikia tunang'atwa na siafu. Wale siafu, unajua wale siafu wakubwa wanaong'ata sana. Acha sisimizi. Kuna wale wengine fulani wana vichwa vikubwa, si mnawajua wale weusi. Ninasikia yani mpaka nashindwa na yani nahisi wamejia kwenye miguu yangu. Lakini nikigusa hivi sisikii siafu. Ndugu wa kiume anafanya fanya hivi, mwingine anafanya fanya hivi. Wale vijana hawafanyi chochote. Tukakimbia barabarani kwenye lami. Tukasimama lami tunaangalia, tunaambia, nikaogopa, nikamwambia hebu niangalie, haoni siafu. Tukasema pale pana shida. Tukaongeze maombi kanisani, tukaenda tukapiga maombi siku nyingine nzima. Usiku saa 6 tukasema turudi pale. Tulivyorudi hatukusikia siafu wote wakitung'ata. Tukawa tumeshaiangusha ile nini madhabahu. Maana tulipofika pale tulikuwa tunavuta, toa gari langu, beri vuta la kwako. Vuta, vuta, tunavuta gari la baba yetu. Tunavuta, tunavunja hiyo madhabahu, tunaitakasa hiyo ardhi. Tunasemesha ardhi sikia, nchi sikia, tapika magari yetu, tapika magari yetu. Katika ulimwengu ya roho yapo na yamefungiwa hapa. Mungu amenipa macho ya kuyaona. Ninakusemesha, tapika, tapika, tapika. Na kuambia haikupita miezi 3, baba yetu akawa wa kwanza kupata gari bila kutumia nguvu. Si unanielewa?
Amen.
Yaani tulichangisha, tulikuwa tunachangisha hela kwa ajili ya baba yetu, ni mchungaji. Alikuwa amefikisha miaka 49 ya uchungaji.
Tukachangisha ile siku akaita watu sio wachange, na kuhakikishia watu waliokuja tulitoa kama sio 300,000 sio 400,000 na nusu ile. Nikasimama kwa hasira, nikakumbuka ile maombi nilifanya kwa baba kwenye ile harambee, nikamwambia baba, nikwambie kitu. Umepika vyakula, umeita watu waje kuchangia gari na wajaja. Lakini kama Mungu aishivyo, nikamwambia Mungu anaweza kupa gari hata kesho. Mimi niliongea tu katika hali ya kawaida. Mungu anaweza kupa gari hata kesho. Babangu ikaisha. Asubuhi Jumatatu babangu anapiga simu saa 4, mwanangu, lile gari uliloniambia Mungu anakupa kesho limekuja. Nimeitwa Arusha nikachukue gari. Kuna kijana mmoja akampigia, alikuwa kwa Sunday school kanisani, baba, ile harambee ilifikia wapi? Ah, mwanangu tulipata 450,000. Basi njoo hapa nyumbani kuna gari jipya. Nilimnunulia mke wangu nikaona nikupe, nasikia nakosa amani. Akaenda akachukua gari jipya, paso kali, yani mpya. Haleluya. Na alivyofunguliwa ndio na mimi sasa nikaja nikapata gari. Kukawa kwepesi sasa. Na wadogo zangu naona sasa kuna kwa nini kwepesi. Lakini tusingejua ni wapi vimefungiwa, tungekuwa mpaka leo tunateseka. Kwa sababu gani nakwambia ardhi inafunga vyeti vya watu. Leo nilikuwa naombea watu asubuhi, ni jana usiku. Mungu akaambia wakamate vyeti, wakamate pasipoti, wakamate vitu, dokumenti. Nikawa nikafungulia macho pap, nikaona pete hizi za ndoa zimefukiwa kwenye ardhi mpaka zimepata kutu. Jana usiku Mungu akaniambia watu ndoa, pete zilitengenezwa za kichawi, wakazifukia, wakasema watoto wa hizi familia watavaa pete. Cha kushangaza, wakati naomba, kuna dada mmoja alikuwa amekaa hapo pembeni naomba, yani kwenye mtandao. Nikaona vitoto vidogo vinalia. Nataka nikwambie unielewe ardhi, uelewe ardhi, naomba unielewe. Jana usiku, najua hata mume wangu kama alikuwa live alikuwa anasikia, kwa sababu alikuwa chumbani. Vitoto vikawa vinalia vichanga, nikasema kwenye ulimwengu, kwa sababu mimi na karama ya kinabii huwa nikioga online naweza nikaona vitu katika ulimwengu wa roho. Nikaona vitoto vinalia vichanga, vichanga kabisa, vingine havija naviona mpaka ile mayumbi niko kodi. Nikamuuliza udada pembeni, nikasema jamani, naona watoto wanalia. Nikampiki dada mmoja, simjui, sijui kumuona. Ilikuwa ndo mara yake ya pili kuingia online. Nikamwambia naona vitoto vidogo vinalia vichanga, vinalia sana kwenye ardhi. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna roho ya miscarriage. Yaani kuna sadaka za watoto zilitolewa. Watu wakipata mimba kwenye familia wengi mimba zinatoka kama sadaka ya ardhi. Sio unanielewa ninachokizungumza? Akaambia ni kweli mama, familia yetu kila mtu anateswa na miscarriage. Lakini nikaendelea. Nikaona Mungu amekasirika kwa sababu ya zile sadaka za watoto wachanga wenye hatima wanaokatishwa maisha. Kwa sababu ardhi ikiambia ipanue kinywa inapanuaga mpaka atokee mtu ambaye atakifunga hicho kinywa. Sio mnanielewa? Yaani mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu. Kama shetani alishapitisha agano kwamba watoto wachanga wamezwe kwenye ardhi kama sadaka ya kusababisha agano fulani, watamezwa mpaka siku atakapoinuka mtu aseme stop, afute yale yaliyokuwa yameandikwa, aandike mapya. Nikamwona Mungu amekasirika, akaniambia kwa sababu hiyo hata huyu nimemzuia uzao. Kwa sababu hiyo nikamuuliza, nikamwambia dada, mbona naona shida kwenye tumbo lako? Akaniambia mama, nilikuwa naenda India kupandikizwa milioni 40. Kwa sababu nimeshatafuta mtoto nimekosa. Ni hapa nilikuwa najiandaa kwenda kupandikizwa ujauzito. Kweli mama, unachokisema ni kweli. Unaona unaelewa, lakini kwamba kumbe kinachomtesa ni ile damu inayomwagwa. Mungu amekasirika, akaachia ghadhabu kwamba kama mmezalilisha watoto wangu, mnawaleta kwenye matumbo yenu, mnawatoa sadaka, si wapi? Si unanielewa? Hicho kitu ni jana usiku kimetokea. Na Mungu akamfungua. Naamini yule dada mwakani saa kama hizi atakuwa anapakata mtoto. Nimwambia mtoto wake wa kwanza ataitwa Faraja. Haleluya. Kwa sababu nimwambia badilisha jina, jiandike Mama Faraja. Inakuja. Sikiliza, kwani mimi nilikuwa najua Mungu alinionyesha kama ameshasema manake anamfungua? Au mnasemaje wapendwa? Sasa utaona jinsi gani ardhi ina connection na machangamoto tunayopitia, vita tunavyovipitia, vitu tunavyopitia. Lazima ujue kusimama na kufuta kila maneno yaliyotamkwa kinyume na maisha yako, kinyume na familia yako, kinyume na ukoo wako, kinyume na ndugu zako, kinyume na afya yako, kinyume na kazi yako, kinyume na vyeti vyako. Kuna watu mmesoma lakini vyeti vyenu vimeshafukiwa. Jana usiku wakati naombea watu, kuna mtu niliona vyeti vyake vimefukiwa kwenye Marlboro ile ya zamani. Unajua zile Marlboro zimekuwa Marlboro zile.
Nikaona vyeti vya mtu vimewekwa kwenye Marlboro afu vimefukiwa kwenye ardhi. Unatembea una kazi. Ukiviangalia hapo kwenye usoni unaona ni vyeti. Lakini ulimwengu wa roho uhalisia ulishafukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uiambie ardhi wewe ni nani. You have to introduce to your land. Lazima uiambie kwamba wewe ni mzao mteule, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu, mtoto wa Mungu uliyezaliwa na Mungu. Umeletwa duniani kutawala, sio kutawaliwa. Shetani tulifanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Unanisikia? Nafasi ya kuwa mfalme, ukisoma Biblia kitabu cha Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 9 na 10, anasema mwana-kondoo aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu kwa damu yake, akawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sema wanamiliki juu ya nchi. Ongea basi, sema wanamiliki juu ya nchi. Sema tena wanamiliki juu ya nchi. Sasa tunamiliki kwenye nchi kivipi? Ile ofisi ya kikuhani, ile cover ya kikuhani uliyopewa na Mungu, kwamba alijua kabisa tuko kwenye ardhi zenye laana, ardhi ambazo zimeshatamkiwa matamko mabaya, mapando mabaya yalishapandwa. Sasa unasimama kama kuhani kuomba toba na kuachilia rehema kwenye hiyo ardhi. Alafu unasimama kama mfalme kudeclare, kutamka matamko ya kifalme kwenye hiyo ardhi. Ndio Mungu amekufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ardhi inasikia na ardhi inaandika na ardhi inaweka rekodi nzuri na mbaya, na haifuti mpaka atokee mtu wa rohoni atakayefuta. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inalaani watu sababu hawajajua kuiongelesha. Watu hawajui kuongea nayo nchi. Ukishaokoka unahisi kila kitu kimetokea, kila kitu kimefanyika, kila kitu kimepita, lakini ungejua vitu vilivyotokea kwenye ardhi. Mimi naambia siku moja babu yetu alimuaga mtu. Alimnyang'anya mahindi maharage sado moja, baba yetu kule kwetu kulikuwa kuna wizi. Yaani familia yetu ilikuwa familia ya wezi. Kwa hiyo akaiba maharage sado moja. Alafu alivyoyaiba akamuua yule mtu. Sado ya maharage ya soya. Sasa babu mdogo ndo alisimulia. Sasa nawaza yule mtu alivyokuwa anakufa kwa sababu na ameibiwa sado ya maharage, yeye ndo ameibiwa. Alafu ameuawa. Alikuwa anaongea maneno gani? Unaweza kunielewa? Alikuwa anaongea maneno gani sana anakufa? Kwa habari ya sisi sasa kizazi. Alafu mimi ni kizazi cha pili. Yaani baba yangu mimi. Ndio maana babu yako alifanyaje? Wengine imetokea familia za kichifu, walikuwa wananyang'anya ng'ombe za watu, mbuzi za watu, wake za watu. Vitu vinafanyika, mimba zinatolewa. Alafu wewe umeokoka tu unanyamaza. Alafu unaassume kwamba vitatokea tu vyenyewe. Hapana, sema kwa jina la Yesu. Sitakuwa mtumwa kwenye nchi Bwana alioniweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila alichokiumba Mungu katika ardhi kina uzima. Nchi ni mtumishi wa Mungu. Kazi yake ni kuzalisha chochote unachotaka kizalishwe. Ila inafanyiwa monitoring na ulimwengu wa roho. Hata hali ya kiroho ya mtu, nakwambia kutoka rohoni. Hali ya kiroho ya mtu inategemea na ardhi aliyopo. Unaweza ukahamia nyumba fulani ukashangaa huwezi kuomba tena, huwezi kuja ibadani tena, huwezi kumtolea Mungu tena. Nataka nikwambie ukweli. Ardhi ina mchango mkubwa sana kwenye kuamua hali za kiroho za watu. Kabisa. Hata hali ya maisha ya watu ya kawaida. Mume wangu ni shahidi pale Uchira tulipohamia. Nilikuwa najiuliza maswali. Mbona hapa watu wajenge nyumba kali? Yaani mbona hamna nyumba zinazoeleweka eleweka? Ni zipo chache, ila hizo chache unakuta watu hawakai. Kuna siku moja nikakutana na mtu mmoja wa pale Uchira, nikabidi nimuulize. Alikuwa ameokoka, ndio maana nilifunguka. Alikuwa na mahusiano na hiyo ardhi. Nikamwambia hivi inakuwaje upande wetu kuna kuwa hivi? Kwa sababu watu wengi wapende Uchira chini kwetu huko. Uchira juu ndio angalau kuna majumba, kuna mavitu, kuna maisha yani. Lakini chini I say ni pagumu. Ni pagumu sana. Alafu siku moja nikaenda shuleni, nilikuwa na watoto 53 na walipia gada pale shuleni kijijini kwetu. Nikawa nawafanyia watoto interview moja moja, nauza leta wazazi wenu, wazazi wako wapi? Yaani ni wazazi walivyokuja, story unazosimuliwa na wote wametokea Uchira hiyo hapo chini. Yaani ni maisha magumu mpaka unakaa unasema kwani hii ardhi kweli inakaliwa na watu wanaishi maisha? Yaani mtoto anaenda shuleni, hajanywa, hajala usiku, hajanywa chai asubuhi, na mchana shuleni hawezi kula kwa sababu hajalipa hela chakula. Anakwambia nifanyeje? Anakwambia nina madeni.
Madeni ndio yalikuwa yanaongoza pale. Mungu ananiona. Kuna mama mmoja aliacha watoto wanne wadogo, akamtoroka mume wake kwa sababu madeni yaliongezeka, akaona ni bora nikimbie. Sasa wale watoto watatu walikuwa wanasoma shule ya msingi, mmoja alikuwa ni mdogo wa miaka 3. Kwa baba nilivyomuita shuleni nije kumhoji na kuaje hawa watoto wameshindwa kuwalipia hela, kwa sababu ilibidi niwahoji kwanza wazazi. Akasema siwezi kutoka, nabaki na katoto kadogo. Siwezi kwenda kufanya kazi, naendaje kazini na katoto nimeachiwa kadogo? Lazima nikae nako, ndio maana hatuna uwezo. Sio, mnaelewa ninachokizungumza? Asilimia kubwa ya watoto niliowahoji wazazi wao walikuwa wamewakimbia kwa sababu ya madeni. Nikaanza kujiuliza, alafu unakaa wapi pale? Unakaa pale. Na sisi kilitufesi hicho kitu, mume wangu ni shahidi. Tulipofika tu kwenye ile ardhi, roho ya madeni ambapo hatukujua imetokea wapi. Lakini ni kwa sababu ilikuwa inatafuna watu wa pale na sisi hatukujua, tukashughulika. Unajua unaweza kuambia mahali lakini unaenda kushughulika specifically na ile roho moja moja ambayo inafanya kazi. Kwa pale kwa una roho inapiga ndoa, inafanya wanaume wanakuwa walevi na wanawake wanakuwa walevi, watu wanashindwa kukaa kwenye nyumba wanazojenga. Umeelewa? Alafu madeni. Pale majirani zetu kuna watu waliuziwa nyumba. Kuna hata mwalimu mwingine mmoja pale jirani yangu alikuwa ameokoka naye. Ile nyumba yao iliuzwa na ile ndoa imevunjikaga mpaka leo. Unaweza ukanielewa? Kuna mwingine tena jirani akauziwa tena nyumba. Nikagundua okay. Sasa nilipoanza kupata hizo data, hizo information kwamba ardhi tuliyohamia ni ardhi ambayo ina laana. Magari hayapiti kwenye hata barabara ukiziangalia unajua watu huku kuendesha magari ni issue. Yaani hata msala kama ukiitwa njoni tutengeneze barabara, huo ugomvi, watu wanavyokuwa na ugomvi. Wenye magari ndio watengeneze. Kwani sisi tuna magari? Wenye magari ndio waeke yani ilikuwa ni changamoto. Watu wanafurahia ugumu, wanafurahia ugumu wa maisha, wanafurahia ugumu. Leo ukipita unasikia fulani ameachana na mke wake. Ukipita kidogo kuna mpaka mchungaji fulani alihamiaga. Siku moja mama mkongo ananiambia yule mchungaji mke wake ameshaondoka. Sasa unasikia story ambazo hazieleweki, ni kitu gani hiki kinaendelea? Ndipo nilipoanza, hata sikumwambia mume wangu, nilianza serious. Nikasema sitaki madhabahu ya ardhi ipige maisha yangu. Maana kuna dada aliniita akaniambia mmehamia hapo. Kazi unayo, ameokoka, akaniambia fanya hivi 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 hivi. Otherwise hapo hamtatoboa, mtahama. Kwa hiyo tukaona ile mateso, tukaonja ile joto la jiwe la pale. Wapendwa, tulilionja, hata kama mume wangu hataki, tulilionja. Ho, mimi nilionja mpaka kafika mahali nakuwa kama chizi. Nikafika mahali naona nakufa. Kuna siku nilikuwa ninaumwa nikakaa. Hadi nikatoka nikamwambia msichana wangu akaza nikamwambia nikifa mtanizika pale. Nikaanza kuonyesha kaburi langu. Alafu nikaona watu wanakuja getini na mwili wangu wanaingia wamevaa t-shirt zimeandikwa Powerful Generation. Hata Beni nilikuona. Powerful Generation wanaingiza. Yaani ardhi inataka kunimeza na mimi. Ninakubali, yani naona sasa bora nife. Kuna siku moja nimelala. Nikaanza kuona nakuwa kichaa kwenye hiyo ardhi. Unanielewa? Nimelala usiku nasikia akili yangu kama inaruka. Afu naona nakanyaga watoto, nakanyaga kanyaga vitu sebleni. Alafu sasa ikaenda siku ya kwanza, ya pili. Sasa ya tatu nataka kurudi kwenye kawaida, kwamba tunashtuka kwenye ndoto kwamba nirudi kwenye hali ya kawaida. Ile kurudi nakataa. Yaani akili nataka iendeleze ile stress ya kichaa. Nasikia sasa ruka kitandani naweza kufanya. Unanielewa? Nyie hamjui mambo ya vita za ardhi. Mnaweza msinielewe. Ndipo nilipoanza kuwa very serious. Nikamwambia Mungu hapana. This thing must fall down. Kama ni sadaka niambie nitatoa. Kama ni maombi nitaomba. Nikaanza kuisemesha, nikaanza kuongea, nikaanza kuongea, nikaanza kuwaita kwenye maombi nyumbani kwangu vijana hapa kina Petro kina Leno wakuja wanakesha pale. Tunaambia, naambia kila mtu ashike eneo lake, kila mtu ashike mahali pake, kila mtu aombe, kila mtu asemeshe, kila mtu aamuru. Watu wanakuja wanatusaidia nguvu pale, nguvu pale, mpaka vitu vikarejea kwenye hali yake ya kawaida. Haleluya. Na vimerejea kwa jina la Yesu. Kwa unaweza ukamia mahali ukaanza kufilisika. Watoto wakaanza kuugua. Mkaanza kupitia uchumi mgumu. Uchumi jamani, ardhi zina mapoza, zinakausha hela. Mlikuwa mnapendana ndoani, mnashangaa hasira zinaanza kuamka. Mnachukiana. Unashangaa mimi anaanza kuchepuka. Ardhi ya pale inaongea nini kwa habari ya wanaume wa pale? Inaongea nini kwa habari ya ndoa za pale? Watoto wanaanza kufeli pale kwetu ile ardhi. Hivi kuna mtu amefika form 4? Sijui.
Nimeshahesabu wasichana kama 6 ambao nilikuwa naona wameingia form 1. Wote form 2 walipata mimba. Mungu ananiona. Mpaka juzi mmoja nikamwambia, alikuwa anaongea, nikamwambia wewe, angalau usipate mimba. Nikamwambia usipe udada mimba kama mnavyofanya huko mtaani wengine. Mpaka yani wote mpaka majirani zetu. Yani akifika form 2 tumbo ile unakutana barabarani. Mama wa taifa. Ardhi. Unafikiria ni wao? Ardhi. Hairuhusu mtu asome. Hairuhusu mtu aendelee. Hairuhusu mtu ainuke. Sasa watu wanatakiwa wajue, na ndio maana nakwambia inawezekana hata wewe pia hayo madhara unayaona, lakini sasa atokee mtu atakayenyamazisha hiyo hali. Lazima atokee mtu atakayenyamazisha hiyo nini hali. Haleluya. Chochote Mungu alichokupa lazima ardhi ikipokee na ikikubali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu afanyaje? Akipokee na ikikubali. Baraka yote ambayo Mungu amekupa, lazima ardhi yako ikubaliane na hiyo baraka. Isiwe adui wa baraka yako. Inakuwaje adui wa baraka yako? Pale ambapo imetamkiwa kinyume, alafu na wewe umeshindwa kugeuza, inakuwa kinyume. Tumeingia pale, tumejenga nyumba nzuri, alafu kuna ardhi inaongeaga watu hawatajenga nyumba nzuri hapa. Kwa hiyo sasa anamaanisha hivi, sikiliza. Chochote Mungu alichokupa lazima ardhi ikipokee na ikubaliane na wewe kwamba ni mtawala na mrithi wa hicho kitu. Sasa haiwezi kukipokea ikakubaliana kama ina kitu kingine ilishakipokea. Kwamba labda ardhi imetamkiwa watu wasijenge hapa, watu wasifanye hiki hapa, watu wasikae kwenye ndoa hapa, alafu wewe unakuja unataka kujenga tayari na taarifa nyingine ilishaandikiwa. Kwa hiyo lazima kwanza, cha kwanza ufute ile taarifa, uandike taarifa yako, alafu ikubaliane na Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu, sio kwamba nawatisha, unajua masomo hayo mama anatutisha. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaombea ardhi? Tunaombea ardhi kwa sababu inaweza kutuma kumbukumbu za kufunga, kumbukumbu za kifungo cha kiroho kwa mtu husika. Ardhi inaweza ikafunga kumbukumbu za kifungo cha kiroho kwa mtu husika. Nisikilize vizuri. Kuna nyumba moja ambayo tuliishi kule Machame. Ile nyumba ndio nawaambia pia magari yetu yalifungwa. Hiyo nyumba tulivyohamia, mdogo wangu akaanza kuvuta bangi. Akaanza kuwa mlevi, akaacha shule. Mimi nikaanza kuugua. Yale magonjwa naambiaga niliumwa masukari, pressure, sijui migongo, sijui maoperation, sijui nini, macho, masikio, kila siku nalazwa, kila mara pale. Mamangu kuna siku akapata shida ya ubongo, akawa anazimia, anaumwa. Halafu alikuwa na magomvi ambayo hayaishi. Yaani baba na mama magomvi. Na kuna siku mpaka wadhamini wa ndoa walikuja kusuluhisha, ugomvi ulikuwa ni hauishi. Yaani mpaka siku moja nikamwambia mamangu, huu ugomvi wenu hauishi. Mbona ni sielewi kichwa wala miguu. Mama mwenyewe ananiambia sijui. Hata mimi sielewi. Sasa ile nyumba ilikuwa na disaster sana. Sasa siku moja jirani yetu akamwita mamangu. Akamwambia unajua hapo mnapoishi tumepangisha, imagine. Kuna siku yaani mume wake alikuwa ameshakufa, mume wa huyo jirani alikuwa ameshakufaga. Akamwambia mume wangu alitalifiana na mtu, akaungana na rafiki yake wakampiga mtu wakamuulia hapo. Na wakachimba shimo wakamzika hapo. Hapo kwenye hiyo nyumba ilipo. Yaani kulikuwa hakuna kipindi hicho. Kwa yule mwenye nyumba alipokuja akajenga juu ya ile ardhi ambayo kuna mtu ameuawa amezikiwa hapo. Kwa hiyo yale maneno alikuwa anaongea yakabaki kwenye ile ardhi. Ndio maana sisi tumeenda kupangisha tunashangaa tunapata ataki, mashambulizi, vitu vya ajabu. Kwa nini ardhi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio ambapo niliwaambia tulienda tukasikia tunang'atwa mguuni. Kumbe lakini kuna kitu kilitangulia. Na shetani kuna mahali, yani ardhi inapotawaliwa na shetani inakuwa madhabahu ya shetani. Alafu inakuwa kama poto, spiritual poto ya kufungua mashambulizi kwenda kwa watu. Ndio maana sio kila mahali pa kuishi. Kuna nyumba nyingine ambayo tulikaa, nakumbuka vizuri ile nyumba. Usiku mama yetu anatuambia, yani wanangu sijalala. Na sisi tukawa tunasikia watu wanaimba wanapita. Yaani kumbe ni barabara ya mizimu. Yaani wanatoka sebleni wanatokea mlango wa kule uani. Kumbe ndio barabara yao wanapitaga sio na misukule hatujui. Yaani kuna kaburi lilikuwa la huyo baba na huyo mama. Sasa wanakuja watu wengi sebleni waliokufa, wanapita wanaingia kule kwenye kaburi kufanya vikao, si mimi sielewi ni wachache sio nini. Sasa wanaita warumu. Kimacho unajua warumwe. Kwa sababu waliongea. Siku wakajishangaa, ni nani amehamia kwenye hii nyumba? Nani ameruhusu hii nyumba ikaliwe?
Kichaga. Hawajui ni barabara yetu sisi Warumu. Yaani ni barabara yetu sisi Warumu. Wanakaje kwenye wanaishi kwenye barabara yetu. Unaweza ukaelewa jinsi gani ambavyo na tulipata mashambulizi. Kwa sababu tulikuwa hatujui mambo ya kukomboa ardhi. Kipindi hicho ni miaka ilikuwa 87, 88. Nikawasimulia nikamwambia siku moja mdogo wangu amekaa hapo ile Glory akanywa sumu ile ya kupiga kahawa kidogo afe. Ikafika mahali tu mambo yakawa ni magumu. Yaani mambo yakawa ni magumu. Siku Mungu akasema naondoka. Tukaondoka tukaenda kijijini kwetu tulipozaliwa. Tukajenga nyumba ya udongo ya rumu mbili. Mimi, baba yangu, mama yangu na mdogo wangu. Shika mti, shika mawe, shika, eti mawe, nani udongo, tandika, kandika. Tumehamisha vitu viko nje, tunapiga zile nini? Tunajenga tulale tuhamie. Kwa sababu gani? Tulikanyaga kwenye ardhi ambayo ina shida na sisi hatujui kuikomboa. Walikuwa wanasemaga mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yamekuwa, hakuna shida ndani ya nani. Lakini mbona tulionewa mpaka tukameka nyumba cha udongo cha kijijini? Unataka kuniambia na ni wachungaji? Sasa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nimesema hivi, inaweza kutuma kumbukumbu za kifungo cha kiroho kwa mtu husika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikasema Yeremia 22:29-30. Enchi, enchi, sikia neno la Bwana, andika habari za mtu huyu. Haleluya. Tuendelee. Ili anasema kwa nini tunaombea nchi au ardhi? Ili usizalie uzao wako kifungoni, pia ili usiishi kifungoni, ili usikulie kifungoni, na ili usizekee kifungoni. Unanielewa? Kwani unashughulikia na ardhi yako ukiingia mahali kama umejenga, mahali unapofanya biashara, unapaombea, unapashughulikia, unaikomboa ile ardhi ya pale kwa kazini. Kuna watu mko hapa mnaotaka shule za msingi. Wangapi hizo ndoto zishawapataga hata mara moja basi? Ukajiona shule ya msingi kule. Ile kule ni vita ya ardhi, ulibaki kule huko huko chuo. Mimi zilinitesa. Unajua mimi nimekuwa mwanga wa mambo mengi eh. Acha kabisa. Anasema hivi, tunaombea ardhi ili tusizalie uzao wetu. Sikiliza Phoebe, sikiliza Ernesta, sikiliza nani, Yorome. Kifungo ambacho hutakishughulikia kitakuja kumtesa mtoto wako. Kama usipokomboa ardhi ikatoa ukajifungua mama nani, mama Samuel, kina Samueli watapitia kifungo hicho hicho. Kwa hiyo unafungua ili watengeneze, nasema nao watajenga misingi ya kale iliyoharibiwa vizazi na vizazi. Haleluya! Wewe umepewa neema na uwezo na mamlaka ya kwenda kubomoa zile madhabahu za giza na kujenga msingi uliokuwa umeharibiwa. Isaya 61 ile ni 61 pale unaposema Roho wa Bwana yuko juu yangu maana Bwana amenitia mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kwa hiyo unaikomboa ardhi, unaiombea ardhi ili usizalie watoto wako kwenye kifungo. Na ndio kitu mamangu ananiambia kila siku. Mama, mbona unaomba sana? Asema mwanangu, sitaki tena muendelee na vifungo vilivyotufunga sisi. Juzi ananiambia, yani nimeshawazaa mara ya pili. Nilicheka. Yani nimewasukuma, nimefanya maombi ya kuwazaa upya. Nikawa nakaa hapo nje namfungia kila mtu siku 5. Alafu siku ya 5 nasukuma push lightness, push lightness kwenye ulimwengu wa roho. Eti na push lightness ambaye hana vifungo. Akaambia na mwanangu, mtafanikiwa, mtaamini macho yenu. Siwezi kuzalia watoto wangu vifungoni. Yaani ana hasira kwamba haiwezekani. Unarithisha watoto vifungo. Yaani wewe utakuja kuitwa stronghold, strong man. Wewe hapo utaitwa stronghold kwa sababu si watakemea, tunajitenga na roho za baba yetu Jerome. Mfano sasa niseme. Zile sasa hujui si umekaa kwenye kifungo? Si kweli jamani? Zile roho zilizomfanya baba yetu asipate hiki, najitoa nazo, najitenga kwa jina la Yesu. We roho uliyemkamata baba yetu, niachie, niachie. We roho, si unaomba za bibi yako sasa. Uliyemkamata bibi yangu, babu yangu, niachie. Akaenda kwa waganga. Sasa wewe tena unataka watoto wako waje wakemee kwa ajili yako. Guse mwenzako, mbona unataka uwe stronghold? Guse mwambie unataka uwe ndio mkemewaji. Eti mtoto wako anaenda na jina lako kanisani anajitenga na maroho kwa sababu amejiona anafuatiliwa na kile kilichokufuatiliwa. Kile kilichokupiga ndio kinampiga. Kilichokutesa ndio kinamtesa. Sasa inabidi ajitenge nacho.
Alafu ulikuwa umeokoka. Aibu hiyo. Sema nakataa. Sema nakataa. Sitarithisha watoto wangu vifungo. Nitawarithisha uhuru ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu amekuokoa ili utengeneze kizazi kipya. Haleluya. Ujenge palipobomoka. Leo unavyotuona sisi ni matokeo ya mzazi aliyesimama akazaa watoto kwenye kizazi kipya. Come on. Acha kurithisha watoto vifungo. Viue. Kwa sababu ndio daraja. Tena nyinyi wanaume mlioko hapa niangalieni usoni. Mwanaume amebeba mbegu ya urithi. Wanaume wote nipige macho hapa. Unarithisha nini? Vifungo vya kutokujenga, vya kutokuoa, vya kutokushika 100,000. Mtoto akishika 100,000 anapata homa, anazimia. Vya kutokusoma, vya kuchepuka, vya ugumu wa maisha. Yaani mpaka upate buku, yaani umetoa jasho mpaka limeisha, ndio buku inaingia. Ardhi imekukataa. Kwani Adamu si aliambiwa utakula kwa jasho, ardhi itakutolea michongoma? Hiyo ilikuwa ni laana. Ukiwa ndani ya Kristo, ile laana haikuhusu. Acha kuniambia hata Yesu Mungu alisema wanaume tumeumbwa kupambana, wanaume tumeumbwa kung'ang'ana. Nani ameumbwa kung'ang'ana? Wewe ni Adamu wewe. Eti wanaume tumeumbwa mateso. Na unapokea mateso, afu natabasamu mateso. Eh? Alafu mtu eti anasikia raha. Wanaume tumeumbwa mateso bwana. Utakula kwa jasho, lazima utoe jasho. Nani amekwambia? Kuna watu hawali kwa jasho na hela wanazo. Hilo jasho upelekea Adamu. Wewe na kaka yako Adamu, kaeni huko. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Adamu wa pili, Yesu Kristo mzaliwa wa kwanza. Haleluya! Ndio amenizaa. Yesu alisema mtakula kwa jasho. Sasa wewe ni uzao mteule, taifa takatifu. Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda. Kushindako ulimwengu. Sema sili kwa jasho. Sema sili kwa jasho. Huko Moshi Mungu akuonyeshe hela ilipo, sema hela ilipo. Nione. Haiwezekani. Haiwezekani baraka. Ukaimba hivyo na ukala kwa jasho. Lazima Mungu akufanyie wepesi. Sema wepesi. Sema wepesi. Wepesi. Lazima. Ukiona bado pambana, kuna bado unatakiwa utoboe. Huwezi kufika mbinguni umepauka. Unaingia tu kwetu pazuri nimeshapauka. Unaenda kupumulia mbinguni. Mwenzako anaingia na RAV4, Mercedes Benz. Wameingia mbinguni. Unaingia eboebo zimeisha. Umepauka. Umekula tu ugali mlenda, ugali mlenda, ugali mlenda. Damu yako yote imejaa mlenda. Hapo sema ndio maisha. Yaani hata tukikupima hivi tunaona ukijeni wa mlenda unabaya damu yako unafahamu. Dagaa mpaka ugali, yani choo chako kichote kinanuka dagaa. Alafu unaona tu sawa. Ndio hivyo mami, lazima turizike. Sato anakula nani? Guse mwenzako mwambie sato za kina nani? Samaki, sato, sangara. Sio kwa nia mbaya, lakini nakwambia ukweli. Sasa wewe ardhi yako inakuzuia usile sangara wewe. Alafu eti mtu na sukari, unaambiwa hamna kula sukari, hamna kula ugali, hamna kula viazi sijui gani, hamna kula mkate, hamna kula wali. Ardhi inakuzuia kula vitu Mungu alivyoviumba. Come on! Unaushika udongo, unaambia udongo sikia, naenda kula. Alafu vitu vizuri vizuri tu, hamna kula mafuta. Hamna, unajua kondoo yale mafuta ya kondoo yalivyo matamu. Sema kwa jina la Yesu, nimefunguliwa. Kwa hiyo ili usizalie uzao wako kifungoni, usiishi kifungoni, usikulie kifungoni na usizekee kifungoni. Sema power. Yoshua 6:26 alikuwa anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia. Hakuna atakayetumikia madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuota ardhi ya mahali fulani si ni kuonyeshwa kuwa umeshikiliwa mahali hapo. Kama vile ambavyo nimekwambia, ukiona unaota ardhi ya mahali fulani kwa muda mrefu, inamaanisha kwamba hiyo ardhi imekushikilia. Niangalie usoni. Hata kama ukiota unanena kwa lugha na nakwambia hiyo ardhi imeshikilia. Kama ni shule, kila siku najiona hapo, nenda kwenye ulimwengu wa roho kajitoe. Mimi nilikuwa naotaga niko shule niliyosoma sekondari. Nafika getini, nimemaliza shule, mlinzi anazuia wale wa Masai. Alafu naona Masai wale waliocheka pale wa zamani. Niko na baba, jamani nimemaliza. Sio unajua na mitihani nishafanya. Hakuna, rudi. Alafu tena rudi nakaa kwenye paredi. Naanza kuimba Mungu ibariki Afrika. Alafu nawaza sasa watoto wangu. Kipindi cha nimeshauri. Yaani sasa watoto wangu naendelea kuwanyonyesha. Sasa mume wangu atakaa na nani sasa? Sasa nikimwambia nimerudi niko kubodini atanielewa? Nikiomba ruhusa niwe naenda je? Eti niko wabariki viongozi. Nikasema unijui. Hiyo ndio tikana jirudia na jirudia na zuiliwa na walinzi. Nazuiliwa na walinzi. Siku hiyo kwenye hiyo maombi ya pindua pindua ya kijijini. Nikamwambia nina chimbo nataka niliende. Saba, piga miwani yangu, jinsi yangu. Nikaanza kuzunguka shule. Karamasaka tarababa. Herobosakata, nilishamaliza hapa miaka 20 iliyopita. Mnanifuatilia nini? Mnanizuia nini kutoka getini? Nikaenda kwenye kamba, we geti sikia, natoka. Usiku si hamna mtu uzuri. Naenda najifanya natoka hivi, siingi lakini ndani. Yaani niko pale kwa pale nje. Sasa ningeanzaje kuingia mwenzangu? Sema sasa kipindi nimeanza kuingia kufanya huduma pale fellowship. Au najuaga nikitokaga naingia. Na najisemesha ndio natoka. Ndio natoka. Yaani nilikuwa nasema nimekataa kukaa mstarini. Nimekataa, naingia bweni fulani, najitoa kwenye bweni fulani. Najitoa kwenye bweni fulani, najitoa chooni, najitoa bafuni, najitoa darasani, najitoa shambani, najitoa huku, natoka. We mlinzi niachie. We mlinzi wa kipepo niachie. Achia tranka langu, achia begi langu, niachie nitoke. Wapendwa, mpaka nikieleweka. Sijui kama mnaelewa ninachokizungumza. Kuna mtu ananielewa, labda ni mmoja hapa. Ardhi inashikaga kumbukumbu. Unajua kwa nini adui anapenda kuwahi kabla Mungu hajawahi? Ndio akasema yani kila pando asilolipanda Bwana linang'olewa leo kwa jina la Yesu. Ardhi inaweza kusababisha watu kuwa wakiwa. Kusoma Isaya 62 mstari wa 4. Anasema hautaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Kumbe ardhi inaweza kusababisha ukawa nini? Mkiwa. Sema mkiwa. Sema mkiwa. Oh my God. Kuna vitu ni vigumu nikivizungumzia hapa, acha niviache tu. Ardhi inaweza kusababisha watu walioko hapo wakawa wakiwa. Ulikuwa unapataga hela umemea kwenye nyumba fulani, chumba fulani, vinakauka. Mnasikia hata mumsaidie mama yenu pale nyumbani ya mwezi. Yaani hata mkijipanga, mkisema tu ndugu tuchange 20,000 20,000, ugomvi unaanza. Jamani tuweke tofali, ugomvi unaanza. Jamani, kwa sababu gani? Ile sio shida, sio nyie, shida ni ile ardhi. Nenda kaiombea ile ardhi. Ukiombea utashangaa mioyo ya watu inafunguka, watu wanapata hela na mama yenu anaishi maisha mazuri na baba yenu. Ardhi inaweza ikatamkia ukiwa kwa sababu ya ibada, sanamu, maagano, miungu iliyofanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa eh? Unasema hautaitwa tena nani aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena nini ukiwa. Na leo nakwambia katika jina la Yesu, maadamu umeingia kwenye ibada, hautaitwa tena aliyeachwa kwa jina la Yesu, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Sema nchi yangu haitaitwa ukiwa kwa jina la Yesu. Ongea ukiwa unamaanisha, wapendwa. Yaani natamani mngeenda kule mtandaoni, yaani watu wa kule wana mashuhuda. Yaani wamepokea ile neno kwa imani afu Mungu akawanyanyua. Oh my God, na nyie mnanyanyuka in the mighty name of Jesus. Hawatasaidia watu wengine ambao sio hii madhabahu, nyie mkaachwa. Nyie ndio watoto. Haleluya. Lazima mpokee. Na ndio maana Mungu ameniambia nikirudie hichi kitu hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niendeleze hapa. Ardhi ina uwezo wa kubeba uwezo wa kubeba uzima na mauti. Uzima na nini? Wewe ndio unayeamua ardhi yako itoe uzima au itoe mauti. Na Biblia inasema kwamba kwenye mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi zikifanyika juu ya ardhi zinaachia mauti. Ardhi inadhama pooza. Kwa hiyo wewe unapokuja pale sema mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Na Yesu anakaa ndani yako. Maana popote unapotokea ile ardhi inakuwa na uzima.
Tena nakuwa nao kwa sababu umebeba nani? Yesu. Unajua Yesu unampeleka we mahali. Sasa kama ni uzima, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Haleluya. Manake kama ardhi ilikuwa na giza, ukitokea hapo unawasha taa. Sema nawasha taa. Sema nawasha taa. Sasa unawasha ukiwa unajijua. Kama hujijui utawashiwa. Usifikiri wanyamazaga, watakuwahi, watakuwashia za kwao. Lazima ujue we ni nani ndani ya Kristo. Lazima ujue umepewa neema. Sio kitu cha swala la kujitoa sana, is the grace. Neema ya Mungu ndio inakupigania hiyo vita. Neema ya Mungu imekuhesabia haki kwenye hiyo ardhi. Sio kwa sababu ya nguvu zako wala sadaka zako wala miaka ya kwenye wokovu wala kutia kwako huruma wala kulia. Mungu amekuhurumia. Akakutoa kwenye ulimwengu wa giza, akakuingiza kwenye ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake. Na leo neema ya Bwana inaenda kukutoa. Neema ya Bwana itatutoa. Neema ya Bwana itatutoa. Nasema tena neema ya Bwana. Rama sakatarabasika yanda. Repo sakataramasikata. Neema ya Bwana itutoe kwenye umaskini. Neema ya Bwana ivunje minyororo ya umaskini. Neema ya Bwana itutoe kwenye vipimo vya pesa. Kwamba huwezi kushika zaidi ya 100,000, huwezi kushika zaidi ya 1,000,000, huwezi kushika. Neema ya Bwana ikutoe. Neema ya Bwana ikutoe. Nasema tena neema ya Bwana ikutoe. Mungu anaweza akapasua kila madaraja. Mungu anaweza akapasua kila ukomo. Anaweza akapasua kila nguvu za giza. Katika jina la Yesu. Ardhi yako itapike baraka zako, itapike pesa zako, itapike kazi yako, itapike utumishi wako, itapike magari yako, itapike afya yako. Ninasimama kama nabii wa Bwana, popote unaponitazama, popote unaponiangalia, katika jina la Yesu, ardhi itatapika, ardhi itatapika, itatapika vyeti vyako, itatapika kazi yako, itatapika furaha yako. Hey! Inatapika ndoa yako. Ndio maana ukiwa ndani ya Kristo alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasio hai kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yake aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Hatuishi kwa sababu yetu, tunaishi kwa sababu yake. Hatumiliki kwa sababu yetu, tunamiliki kwa sababu yake. Hatushiki pesa kwa sababu yetu, tunashika kwa sababu yake. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Oh yes.
Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amewapa wanadamu.
Ndio.
Kama walituwahi, tunawajia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio.
Kwa kuwa Yesu alishinda, nasi tumeshinda.
Oh yes.
Aliposhuka kuzimu, akachukua funguo za mauti na uzima. Hizo funguo ilikuwa ni pamoja na laana ya ardhi.
Napokea.
Pamoja na laana ya ardhi.
Napokea.
Hey!
Napokea. Hey.
Hiyo mamlaka ya kupanda nayo mbinguni aliachia kanisa.
Oh yes.
Akasema nimewapa mamlaka mbinguni na duniani. Nimewapa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Unakanyaga wapi ardhini? Iangalie ardhi yako, unakanyaga wapi? Karamasaka. Ora basaka tarabasika. Unakanyaga wapi? Ardhini. Ardhini. Unakanyaga ardhini. Unakanyaga nyoka. Unakanyaga nge. Hayo ni nguvu ya giza, sio nyoka wale unaojua wewe. Na nguvu zote za yule mwovu shetani. Anasema and nothing by any means shall harm you. Hakuna kitu kitakachowaweza. Hakuna kila silaha itakayoinuka kinyume juu ya mtoto wa Mungu haitamuweza. Na kila ulimi uliomhukumu kuwa ni mkosa unahukumiwa kwa jina la Yesu ya kwamba ni mkosa. Umeketishwa pamoja na Kristo. Juu sana kuliko mfalme, juu sana kuliko sultani, juu sana kuliko waganga, juu sana. Unaweza usinielewe. Aramasaka yanda. Hey, pesa zipo. Nasema dunia ina pesa zako.
Ndio.
Nasema dunia ina pesa zako.
Ndio.
Narudia, dunia ina pesa zako.
Ndio.
Bwana akuonyeshe ni wapi pesa yako ilipofichwa.
Oh yes.
Bwana akuonyeshe ni wapi heshima yako ilipofichwa.
Oh yes.
Bwana akuonyeshe ni wapi ndoa yako ilipofungiwa.
Oh yes.
Bwana akuonyeshe ni wapi watoto wako walipofungiwa.
Amen.
Bwana akuonyeshe ni wapi kibali chako kilipofungiwa.
Napokea.
Bwana akuonyeshe.
Napokea. We.
Hey.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Atafungua macho yako kwa jina la Yesu. Atakwambia chuma kilianguka hapa. Na Ukishajua hapo unapaendea.
Hey.
Sikiliza, kaa chini. Juzi nilikuwa nimekaa hapa Jumapili, nikawa nasemesha ardhi. Nikasema Lightness, nimetembea kwenye injili ya umaskini. Kuna mali nataka nitoboe. Kaa hapo hapo Jumapili, kuna kitu Mungu anafanya. Nikamwambia Mungu nimechoka. Nikawa nahubiri nikasema nataka TikTok mpaka Jumapili ijayo nipe shilingi milioni 1. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Nikaisemesha. Nikashika hela nikasema sikiliza wewe. TikTok ilikuwa Jumapili iliyopita. Nataka mpaka Jumapili ijayo inipe shilingi milioni 1. Nikamwita mama yangu hapo ofisini. Nikamwambia shika miguu yangu. Nataka hiki. Nikamwambia nilikuwa akaja kaniombea kweli na akatamka hivyo nilikuwa namwambia. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mahesabu yangu ya wiki ya TikTok. Nikakuta 900,000 na kama 40 na ngapi hivi. Imepungua tu kidogo. Hey! Hallelujah!
Amen.
Sio kazi ya kwenda kufanya kazi kibarua. Ni malango yanafunguka. Sio kazi nimeenda nikatoa jasho. Ni malango. Unaweza kuona kwako ni ndogo, mwenzangu ni ndogo, mwenzangu kwako. Nimefanya vitu vyangu, nikanunua vitu vyangu vyote kwa navyotaka na nimetulia kwa furaha. Hey, hallelujah. Nikajua kumbe kuna pesa zangu huko rohoni. Unafikiri utabarikiwa tu kwa I'm too big. I'm too big to be hey, I'm too big. Come on. Jana nikaenda nikajaza mafuta. Tena sikuambia nimetoa pile pesa. Ilikuwa hata sio ya mtu, ni yangu. Nikasikia nilijaza 10,000 juzi, roho yangu ikaniambia Lightness ushama hivyo viwango vya mafuta 10,000. Kwanza nikaenda nao chini karudi yameisha. Nikasema nikaipita nikamwambia weka full tank hapo. Akajaza full tank lakini ngapi la 20. Akajaza. Nikamwambia Mungu hey. Nikaangalia simu imebaki 90,000. Nikasema sasa hii 90 na mahesabu yangu yalivyo mengi hapa kichwani. Yesu, Yesu, Yesu. Ile la jioni ilirudi. Chap! Yaani mpaka saa 5 ilikuwa imesharudi. Malango yangu.
Funguka,
Mafuta yanatoka ardhini. Hey!
funguka, funguka, funguka. Funguka kwa jina la Yesu.
Kwani petroli inatoka wapi? Kwani petroli inatoka wapi? Petroli ilivyopanda Mungu akaniambia Lightness, hiki ndio kipindi cha kuniona. Ndio kipindi cha kuni experience. Kipindi petroli haijapanda bei nilikuwa nakaka mafuta 20,000. Na ya bania. Na ya bania saizi ni full tank. Linasoma liko F. Acha Mungu alivyo, wewe mwache Mungu wewe. Sasa bini vyangu weka na vyako, uweze kutembelea muujiza wangu. Mimi hujui viwango, hujui imani yangu, hii kichwa ni kitu kingine wewe. Una command hela zinakusikia zinakufuata. Kuna mtu aliniambia ameota ananipa 50,000 akaituma simjui. Kuna mtu akaota ananipa 200,000 akaituma simjui. Ha, wataoteshwa. Ardhi ikikukubali watu wataota, sema wataota. Sema wataota. Come on guys. Mambo gani unapimiwa kipimo cha ardhi? Kati kuna miungu mijitu inaenda huko Rombo kwa babu zao inaisemesha, babu nimekuja kutoa hiki na mbuzi nachinja karakara karaka. Akirudi anarudi na RAV4. Akirudi tena Land Cruiser. Na Kariakoo ameongeza maduka. Na wapi afu unakaa hapo unaangalia wewe una babu wako wa kumwendea. Mfalme wa wafalme, jemedari wa vita, shujaa wa msalaba, aliyeumba mbingu na nchi.
Oh yes.
Natishwa na huyo mkibosho anaendea mizimu yao. Huyo mrombo anaendea mizimu yao. We ni zaidi ya hicho. We ni zaidi ya hicho. Pesa itakuja kwenye mikono yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akaniambia, unajua siku zote kweli ukifanya kazi kwa unajua mimi TikTok msione hivi na nilikuwa namkaga nakaa kwenye kichaka. Wale mlikuwa mnaangalia kama wasi mniangaliage nyie. Sinajua hata mniangaliage. Nakaa kichakani Ernesta. Sina kichakani nafanya pale live kwenye kichaka. Napigwa na baridi sikio nikatobolewa na mwiba. Saa 12 asubuhi. Saa nyingine unang'atwa, kuna siku mwiba mwingine unang'atwa na mdudu, afu uko live. Hey. Saa nyingine mic zinaanguka kwenye udongo. Sasa hizi nina studio. Hey, hey. Malango yangu
Funguka, funguka, funguka. Funguka kwa jina la Bwana.
sio tena vichakani.
Niambia mama, nimehama vichakani. Studio natengeneza na brand. Na kesho kutwa naweka hapo kamera milioni 4. Na Zoom ina live stream Facebook, YouTube, Twitter, TikTok, nani? Ina Zoom, sio tena simu hii inaondoka hii. Pa! Live streaming 4 million inakuja. Come on. Unanielewa? Juzi na dada mmoja akaniambia, yani mtumishi, najua niko hapa Malaysia nimekuwazia sana. Yaani nimekuwazia simu yako unayotumia. Nimekutafutia simu moja iPad ya maana. Hiyo ni ya live. Ukiweka tu hivi chumba chote kinaonekana. Namtafuta tu mtu anayetoka ubalozini huko anakuja Tanzania nampa, anijui. Ardhi imenikubali. Watu wakiniona wanasikia kunitendea mema. Wakiniona wanasikia kunibariki. Wakiona wanasikia kunitumia hela. Nawe pokea. Miamala kama yote pokea. Za nje pokea. Za Tanzania pokea. Hey! Kuna dada moja nani Mozambiki. Nikamwombea. Sasa alikuwa akaniambia, mama, nataka kutuma sadaka lakini sijui jinsi ya kutuma. Nikamwambia kapeleke kanisa lolote. Akapeleka ile kwenye kanisa lolote. Alikuwa kuna mtu alikuwa amechukua hela yake, nilimtabiria kwamba kuna mtu amechukua hela yake na amemfunga. Kwa nikamwambia peleka madhabahu yote, akapeleka. Sema kweli nilikuta kanisa la Kimozambiki, ni Mtanzania, akapeleka pale. Nilivyotoka mama akanifuata mtu ofisini akaniambia, mimi nilikuwa nimekufunga pesa zako. Huko ulipoenda. Akaniambia huko ulipoenda utanikoma. Unataka kunifanya maskini. Alikuja live, sio kiroho. Yule dada sasa hivi ananiambia, mama mimi sitaki, nimetafuta njia, natuma hela kwako. Wewe ndio madhabahu yangu. Hey! Situmi, sipeleke makanisa ya Mozambiki. Mimi nataka kwako mama. Kuna Mkenya mmoja anateseka, mama nakutumiaje hela? Ameniambia siwezi, siwezi. Nikampa namba ya Jackie. Jackie sikwambia huyu ni mtoto wangu, ukimpa hela zako zote zinafikia. Akaambia mama asante. Nimesikia furaha, nimesikia amani na utulivu. Nimepata mahali pa kutuma hela zangu. Watu wanafurahi kupata amani kutumia hela. Sio madeni, hela. Malango yangu
Funguka, funguka, funguka. Funguka kwa jina la Yesu.
Hey. Yaani mwakani mtaona mali Mungu ananiweka juu sana kuliko ufalme. Unajua unavyomtumikia Mungu, sasa mnakaa hapa mnanicheka, mnanishangaa, mnanidharau. Ninamtumikia Mungu aliyeniita. Na nitabarikiwa mbele ya macho yenu. Na utabarikiwa mbele ya macho yangu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu mwambie hichi KIST, hichi KIST ni kigari cha kuanzia kujifunza udereva. Kitu Range Rover. Inakuja Range Rover Jerome. Come on. Unapiga na miwani nyeusi, sita kabila miwani kama hiyo kwako. Kuna vitu unabadilika. Na madera ya kumetameta. Ukishuka kwenye Range Rover na miwani yako hivi. Mtumishi wa Bwana. Kwani Mungu hataki tufurahi? Hataki tufurahi? Nakwambia Resa nipimie kitimoto kilo 2 hapo. Akupiga macho miwani. Yaani vitakuja, hatuna magari makali makali. Nyumba kali kali. Vitu vikali vikali. Ardhi ni ya kwetu. Takuja pena mili, jamani namiliki migodi mitatu ya goldi na mgodi mmoja wa Tanzanite na shule 3 nina sui, mtasikia power. Unaongelea vitu vya kukaa Njoro chumba cha 5,000 10,000 na bado utatoka. Utanunua kiwanja chako na utajenga. Sijui ufanya havyo. Sijui utendavyo. Kile nachojua umeamrisha.
Vinakamilika.
Sijui, sijui. Hatutaki kujua anafanyaje. Ila tunachojua mbingu zimetukubali. Ardhi inatapika baraka zetu. Inatapika utajiri wetu. Inatapika heshima zetu. Inatapika nguvu zetu. Inatapika miaka yetu. Inatapika utumishi wetu. Inatapika vipawa vyetu.
Oh yes.
Sijui ufanya havyo. Sijui utendavyo. Kile nachojua umeamrisha.
Unaweza yote.
Mwambie unaweza, unaweza
Unaweza yote.
kile nachojua.
Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Wakati Mungu alipokuwa ananiambia ule mwezi wa 3 na wa 4 kwamba kila pesa naipata nitoe sadaka, alikuwa simuelewi. Akaambia Lightness, kila pesa unaipata sasa hivi itoe sadaka. Baki tu hivyo. Kuna mahali nakupeleka. Hujabarikiwa bado Lightness, nataka nikubariki. Umetumika kwa uaminifu kwenye madhabahu yangu bila kuangalia malipo, bila kuangalia chochote. Kwa sababu mume wangu anaelewaga. Mume wangu anaelewaga. Kuna kipindi mume wangu alikosa hadi 1000 ya kuja ibadani huku. Tunapita mahali pagumu na niko tatu kavu. Napiga simu naambia mume wangu, vipi uje kanisani usaidie kuhubiri siwezi. Naambia huwezi amini. Akunisemesha hapo nilipofika nyumbani, nikamwambia huwezi amini. Mungu alitupitisha hapo. Unapita mahali mnafungiwa maji, mnachota kwa jirani, mnachota ndo kichwani. Lakini Mungu alikuwa anaangalia ukamilifu wetu. Kama tungekata tamaa ya kutumika, kama tungekata tamaa ya kuacha huduma, ila tukasema tuwezi kuacha. Kuna saa unapita mahali hamjui hata mnakula nini. Kuna siku moja nilifika nyumbani nikakuta mama wangu amechukua zulia chumbani kwangu, aenda kwa majirani aliuze, apate hela aende sokoni. Maana ameshaona akituambia hela tunamwambia mama subiri, mama subiri. Nikamwambia zulia alikuwa pembeni, nilikuwa napita nalo kwa majirani na halijanunuliwa. Unanielewa? Kwa sababu ya maisha. Lakini Mungu alikuwa anaruhusu hayo kwa ajili ya wema, kwa ajili ya kesho yetu ambayo ni njema. Leo kikao unaona mtu anaingiza laki, 50,000, 200,000, 500,000, milioni. Sikiliza nikwambie, Mungu anakupeleka. Mungu anajua kuwafuta machozi watumishi wake. Mungu anajua kuwakumbuka watu wake. Mungu anajua kuwapa thawabu wale wanaomtafuta kwa kumaanisha. Wale ambao wamekataa kucompromise. Kuna kali kwa nasema kuna wachungaji huko mjini wamebarikiwa, wanaendesha magari mazuri, kipindi cha wanatembea kwa mguu. Wana nyumbani kwao nzuri, wanasomesha watoto wao shule nzuri. Mimi mtoto wangu yuko Kayumba anakula uji saa 4 ashatoka shule. Naambia Mungu, kwani mimi sio mtumishi wako? Kwani sisi tumekufanyia nini? Lakini majira ya Mungu yakifika, chochote ulichokipoteza kinarejea. Chochote ulichokipoteza kinarejea. Chochote ulichokipoteza kinarejea. Mume wangu ni shahidi. Kuna siku tulipelekwa kwa ofisi ya kata, mimi na yeye. Tumeshtakiwa, tumeshindwa kulipa, ilikuwa ni milioni 2 kama sio 3. Wale wazee wa mtaa tumewekwa kwenye kiti na benki ya CRDB. Watu wa CRDB wako hapo, mimi na mume wangu tumekaa hapa tumejikunja. Wazee wamekaa wanatuangalia, nyie lipeni hela za watu. Hatuna, tunaangaliana tu hivi. Kwani hamlipi? Tukaenda NMB tukaingizwa ofisini kwa meneja. Mimi na mume wangu tumekaa tu hapo. Tukazalilishwa. Sasa siku moja nikapelekwa benki ya Akiba, yeye alikuwa hayupo. Wakanidaka. Wakaniingiza. Hakuna uzalishaji ambao sikuona. Unajifanya mtumishi wa Mungu, matapeli tu hawa. Lipa hela zetu. Kara kara kara. Kara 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 kara. Sema hivi Mungu. Hapo ni mchungaji eti, sio kwamba sio mchungaji. Lakini unazalilika. Nakumbuka kuna milioni 3 moja tulipata kwa manati. Yaani unawaza tunaipataje? Nikamwambia babangu kanikopea hata sakosi. Hata milioni 1.5. Tunaomba tupeleke milioni 1. Babangu akasema wanangu sijawahi kwenda sakosi nikanyimwa hela. Ila nimeenda na sidai na wamesema hawezi kunipa huu mkopo. Ndugu zetu akatuambia uzeni kila kitu mlicho nacho. Tuuze makochi, tuuze vitanda, tuuze friji, tuuze TV, tuuze kabati. Hatukuuza. Tukasema kuna mahali Mungu anatupeleka. Tunakuja kanisani hivi mnavyotuona. Tunatumika kwa moyo hivi mnavyotuona. Lakini tunajua tunachokipitia. Tukitoka tunapanda ice. Mume wangu anapanda na watoto. Mimi nakuja baadaye. Hivyo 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 hivyo. Leo mkituona tuna magari mawili, amjui ni wapi Mungu alitutoa. Amjui ni wapi. Uvumilivu ni wa muhimu. Kuna saa huwezi kuacha kutembea kwenye jangwa lako, kwa sababu kesho yako ni kubwa kuliko leo yako. Leo nilikuwa nakaa naangalia 940,000 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ni sadaka tu za TikTok. Hela ambayo nilikuwa natafuta milioni, napigia watu simu nalia ili hata nipate nipeleke benki, tusiuziwe nyumba, haipatikani kwa miezi.
Mungu mbingu zikiwa wazi, anasema mwanangu, hela ni zangu, dhahabu ni zangu. Anasema ukishinda nitakupa taji. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akishashinda anapewa taji Bwana aliondolewa watakatifu. Sio kwamba Mungu alikuwa tuoni tukiwa tunapita. Sio kwamba Mungu alikuwa tuoni tukiwa tunafungiwa maji, tunateseka. Sio, alikuwa anatuona, lakini alikuwa anatutengeneza tuwe watu bora zaidi ya vile tulivyokuwa. Tusiwe na viburi, tusiwe na majivuno. Tukiona wengine tusishangae. Leo Mungu anatuinua na atakuinua kwa jina la Yesu. Kuna siku ya Christmas tulialika watu kanisani, nyumbani Christmas, kina Peter ni shahidi. Peter ulikuwepo. Peter ndo alikuwepo. Tulikuwa tunashirika kama watano hivi sita. Nikasema watoto wangu hapana, lazima waje kula nyumbani. Tuko mlimani na mume wangu tunaomba, nakumbuka ilikuwa tarehe 24. Mume wangu kama ni shahidi. Nikasikia roho yangu ina huzuni kiasi cha kuugua cha kufa. Nikamwambia mume wangu niombee, nasikia kama Yesu alivyokuwa pale Getsemane. Roho ina huzuni, sijui huzuni imenitokea wapi. Alafu sauti kaniambia hichi kikombe lazima ukinywe. Unajua mara nyingi majaribu yakitokea wanawake ndio tunabeba zaidi, yani kwenye uchungu. Huwa tuna mioyo ya ku. Mume wangu nikashindwa kuvumilia. Mume wangu akaniombea, akaniombea, akaniombea. Nikashindwa kuvumilia kuendelea kuomba naye mlimani, nikashuka. Nikaenda nyumbani. Mume wangu akabaki mlimani. Nikaingia, kuna mahali kuna msiba ile 40 sijui. Wakaniambia njoo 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 ule. Nikasema ngoja niingie kwa jirani. Watu wananishangaa, wananiangalia. Mbona leo watu wananishangaa? Majirani zangu wananishangaa, wanasemezana, wanagusana hivi. Nikala nikamaliza natoka. Sasa hilo kaburi kwa nalijengea linatazamana na nyumba yetu, geti letu. Ile natoka pale kwenye mlango hivi nachungulia kwetu, naona geti, nyumba hii inauzwa. Afu majirani wote walikuja pale kujenga kaburi wameona benki wakiwa pale na gari wanaandika nyumba ni mali ya benki. Naingia kule ndani kumeandikwa. Mama mkongo ananiambia, hawa watoto wako uliwaambia waje kesho. Ni Christmas. Waambie wasije, unaaibika. Nyumba imeshapigwa machata. Kila mahali machata yameandikwa. Nyumba ni mali ya NMB. Nyumba inauzwa. Nikasema hii aibu naipeleka wapi? Mume wangu alivyokuja wala hata kutetemeka. Akatafuta udongo. Akachukua udongo akaukoroga kama ule Yesu aliokoroga, akamgusa mtu macho yakafunguka. Akaupaka kule getini kote. Akafuta yale maandishi ya getini. Sasa nikiwa kanisani nikawatumia message nikamwambia msije tena kwangu. Sasa pale kanisani wakawa wameandaa sadaka kwa ajili ya Christmas nyumbani. Nadhani mafuta, kuku, sijui na vitu vitu na mchele. Sasa nilivyoviona pale pembeni wameviandaa, nilipoingia ofisini nikaviona kule jikoni. Nikasikia mchungu, nikasema hawa watoto wangu wametoa wapi pesa? Wamenunua mchele, kuku, mafuta, kuna vitu vitu tu kinapita walikuwa wamenunua, nakumbuka. Mungu akaniambia wapeleke watoto wako nyumbani kwako wakale. Kabe Mungu kuna aibu, akufai. Nikasikia mpigie mama mkwe wako simwambie wanakuja kula. Bahati nzuri nikamshtua na mume wangu. Sasa nikamwambia mama mkwe wako akapika. Ile ibada inakaribia kuisha. Tena hatuna cha kupika, kuku huyo huyo. Kabe kuna kuku nakuja naye utakangia huyo huyo kuku. Maana hamna hela ya kuku saa hiyo na Christmas. Mume wangu akaweka na kununua dawa ile ya kupiga magari. Kuna ile kama sijui dawa sijui rangi fulani nyekundu. Akakimbia nyumbani akapuliza yale maandishi. Sasa wakati tunaenda akaniambia nimeshapuliza, akatoa simu nimeshapuliza hayaonekani. Na sisi tukafunika nyumba kwa damu ya Yesu, kinapita wakija wasione nyumba ya mchungaji wao inafanyaje? Inauzwa. Haleluya. Afu nikamtengeneza Jackie kisaikolojia, nilikuwa nikamwambia Jackie kuna ABCD imetokea, kwa hiyo Jackie akanishika kalia, nikamwambia Jackie usilie. Jitie nguvu katika Bwana. Mambo yote yanawezekana, tunashinda na zaidi ya kushinda. Kinapita wanashangaa Lembeti hawakuonaga yale maandishi. Mungu alivyopiga upofu. Maandishi hayakuonekana. Haleluya. Lakini leo tuko kwetu. Na Mungu ananiambia anajenga gorofa. Tunajenga gorofa? Goro? Sijui ufanya halo. Hey. Sijui utenda. Kile nachojua umeamrisha.
Vinakamilika.
Siku nikawa nimelala kitandani nimechoka. Punguza muziki. Nikawa nimemuita baba yangu, nikamwambia baba njoo. Sije kumuita baba yangu kwangu. Akaingia chumbani kwangu, akanikuta pale kwenye chumba changu cha kusomea. Nimelala. Kwanza nilisikia anaongea na Godi sebleni. Anaongea na mume wangu. Ananiambia toka, toka. Nikasema mimi siwezi kutoka, acha babangu aje hapa. Nimwambie nakufa. Sina namna nyingine.
Babangu akaja pale, akanishika mkono, akaniambia, mwanangu, nikwambie kitu. Najua unapitia mapito, lakini Mungu atawatoa hapa. Akasema nauona utukufu kwenye hii nyumba. Naona Mungu anayewatengeneza kwa ajili ya ukuu na kwa ajili ya hatua nyingine. Babangu hajawahi kuja kwangu mpaka leo. Yaani mpaka hivi ninavyoongea sasa hivi. Ila alinitia moyo akanishika mkono. Aliomba maombi pale kwenye ile kochi nilikuwa nimelala, sijiwezi, nasikia kama sijui nachoumwa ni nini, sijui najiumwa nini, sielewi. Nimemshika tu hivi nasema baba yangu, nimeaibika. Ananiambia hapana, kuna mahali Mungu anawapeleka. Hii vita mtashinda. Na mkishashinda mtasahau kwa habari ya mlichokuwa mnakipitia. Na ni kweli Mungu ametusaulisha. Kwa nini nakwambia hivyo? Inawezekana kuna kitu nakipitia. Kuna mlima umesimama mbele yako, unaogopa. Unahisi kwamba dunia inakucheka, dunia inakudharau. Umesimama mwenyewe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Sijui ufanyavyo,
Sijui utendavyo,
sijui kichojua. Mwambie tu Mungu,
ninachojua umeamrisha vinakamilika.
sijui ufanyavyo,
Sijui ufanyavyo,
sijui utendavyo,
sijui utendavyo,
kile nachojua
kile nachojua umeamrisha vinakamilika.
unakamilisha. Kuna siku moja nilikuwa nimesimama pale madhabahuni, nikawa nimeshika pesa. Nakumbuka ilikuwa nimeshika 500,000 ya kodi ya kanisa na 700,000 ya mkesha. Mkesha ulikuwa ufanyike usiku huo. Sasa watu wa benki walikuwa wanataka tuwape milioni 1 kwa ajili ya marejesho. Nilikuwa sina hiyo pesa. Nikasimama kanisani nikamwambia Mungu, hapa hamna mtu. Mimi naenda kuchukua hizi hela nalipa benki. Alafu nakimbia. Watu watajua usiku mkesha utakuwaje, kuna hela ya vyombo sio na ukumbi na nini. Na hii ya kodi sitaki kujua. Mimi nakimbia. Watajua na kanisa lao. Nimechoka. Mungu akaniambia kitu kimoja nikiwa madhabahuni. Nilipiga magoti madhabahuni nalia, nalia kwa uchungu. Kabisa haiwezekani unatoa hela za kodi, unatoa hela za mkesha watu wanatoa, lakini mimi nazimia. Mimi nateseka. Alafu mimi ndo nakuja kuwaombea watu na kuachia mikono na kuachia upako. Mimi naaibika. Benki walikuwa wamenitumia message. Wakaniambia, walikuwa wanapita status, kuna dada mmoja alipita akaniambia tutakuja kwenye huo mkesha kunyang'anya maiki. Na walikuwa serious. Sauti kaniambia, Lightness, hizo hela ni za kwako. Kaambia hapana. Akaambia wametoka kwa sababu gani? Akasema kwa sababu yako. Kaambia sasa mpe Jackie hiyo hela sasa hivi. Akalipe kodi ya kanisa 500,000 na hizo zingine akawalipa watu wa mkesha. Nikamwita Jackie nikampa, huku nalia, aliona moyo wangu. Alafu nikabaki pale madhabahuni ninalia. Niambia kwa hiyo Mungu unaniaibisha. Kwa nini unaniaibisha? Nikasikia uchungu. Nikasikia sauti inaniambia usiogope. Mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo yote. Akaniambia kubali ukinywa hichi kikombe kwa sababu kuna mahali pazuri zaidi na kupeleka. Akaambia 700,000 kwako sio kitu. Kuna siku itakuwa kama majani. 500,000 haitakuwa kitu. Kwa sababu kuna mahali na kufikisha, kuna mahali na kutengeneza. Na Mungu alinisaidia ule usiku, nimwambia Jackie kaa mlangoni, watu wa benki wakija uniambie niweke maiki chini. Lakini hawakuja ule usiku. Nikawa namshukuru Bwana, nasema asante kwa sababu hawakuja. Ila leo Mungu amenivusha kwenye ile jaribu. Na aliupima uaminifu wangu kwa zile pesa zake. Aliupima uaminifu wangu kwa zile pesa zake. Nifanye kama wewe, unifinyange Bwana, unifinyange Bwana, nifanye Masakatarabasika. Inua mikono yako mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana asubuhi ya leo, mwambie Yesu unastahili heshima. Unifinyange, Wakinitazama, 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 Bwana unifinyange. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. E Bwana, unaweza, Mwokozi wangu, unaweza, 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 hakuna kama wewe. Hii ni sauti yangu ya ushindi mbele zako nainua, nasema unaweza, hakuna kama wewe. Ulivyotenda jana ndivyo utatenda leo. Nakiri unaweza, nakiri unaweza. Yesu, hakuna neno gumu usiloweza, neno gumu linalokushinda. Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Inua mikono yako, sema unaweza. Unaweza ukainua mikono yako ukamwambia Bwana. Unaweza ukainua mikono yako zaidi ukamwambia Bwana. Ekosakataramasaya. Edarabasaya. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Ah, hallelujah. Nasema unaweza. Nasema unaweza. Mahali hapa unaweza. Ela mama mama mama. Ela ramasika yana rabosa yana repasa kataramaseke terebosa. Unaweza ukainua mikono yako juu ukamwambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako ya kwamba asubuhi ya leo unaweza. Ukapaza sauti yako ukamwambia Jehova, asubuhi ya leo mahali hapa unaweza. Paza tu sauti yako mwambie Yesu, unaweza mahali hapa, unaweza kwenye ibada hii. Ekosakataramasayana repaseketerebosa edaramasayana rekosakata remasakayana repasakate rekosakata. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Ramasakata reposakayana. Inua mikono yako omba, mwambie Yesu, asubuhi ya leo nimekuja kwenye vijito, vijito vya sifa, vijito vya shukrani. Unaweza, unaweza, Holy Ghost. Repaseketeremosayana. Enaramasayana. Ekosayana katara baba. Holy Ghost. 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 Holy Ghost.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Arabababa. Repasakata, endorobosakata, repasakata. Era la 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 la. Esa ya da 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 da. Holy Ghost, Holy Ghost, fill me once again, fill me once again, fill me once again, fill me once again, touch me once again, touch me, touch me, touch me, touch me, touch, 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 touch. Ramaseketerebosa. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. I feel the fire. I see fire. Holy Ghost, Holy Ghost. Eko sakatara mama mama mama. Inua. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yeah, kasika. Holy Ghost, we worship you, Lord. Holy Ghost, we give, we did, we did, we did, we did. Holy Ghost, Holy Ghost. It's me and you. It's me and you. It's me and you. It's me and you. Hey, Holy Ghost, Holy Ghost. Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe ibada ya leo. Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Ni mimi na wewe. Roho ni mimi pamoja na wewe. Ni mimi tu pamoja na wewe. Ni mimi, ni mimi, ni mimi na wewe. Sakata manereba sakata reko sakata rabababa. Unamwachia, unamwachia. Enaramasikata rababa. Enoromosakata rabosayada. Enarama. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. It's me and you. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. It's me and you. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess on me. I will pray, I will pray, I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess on me. Kinywa kinarejeshwa, kinywa kinarejeshwa, kinywa kinarejeshwa, kinywa kinarejeshwa. Yes, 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 yes. Unafunguliwa, funguka, funguka. Kila mavazi uliokuwa umevalishwa katika ulimwengu wa roho nayapasua. Rapa seketerebo sakatara mama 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 mama. Endaramasika ya nara baba baba baba. Endaramasika ya. I will pray, I will pray, I will pray. Mungu anasema nikwambie, wewe ndio umewekwa kwenye kizazi chako kiinue, lakini kwa kuwa umetulia, familia yako inateseka. Kwa kuwa umetulia, familia yako inateseka. Mungu anasema atakudai hiyo familia. Nasikia katika ulimwengu wa roho Mungu anasema nitakudai. Nitakudai ndugu zako. Nitakudai wazazi wako. Nitakudai kizazi chako. Kwa kuwa umekuwa mzembe, hujataka kuwa serious. Nitakudai damu za ndugu zako. Anasema nitakudai. Nitakudai.
Utaniambia nini ukiniona? Utaniambia nini mbele za kiti cha hukumu? Nitakapokusimamisha utoe hesabu ya maisha niliyokupa. Nitakapokusimamisha useme kwa nini nilikulinda, utaniambia nini? Enaramasikatara baba baba baba. Ekosakataramasayandara. Reposikaterebosakata. Manderebosakata. Enara mama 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 mama. Manderebosayandara. Shika mkono wangu na naona mkono na kuinua. Naona mkono na kuinua. Yes, piga magoti yako.